It very much. Sadaka ya kumwambia Mungu vitu vyangu havipotei. Ningetamani mshirika kanisa hili, lugha yangu iwe lugha yako, vitu vyako visipotee. Unapotoa sadaka hii, kisiwe kitu chako chochote kinachopotea. Hakuna kitu changu kinachopotea. Nasema Mungu, sadaka ya ulinzi na kutolea, hakuna. Hata kama kilipotea siku mbili tatu, Mungu atanionyesha, Mungu atanipatia. Iko nguvu katika sadaka ya ulinzi. Walikuja na sadaka ya ulinzi pale Doha, mara mbili Doha, simu zangu nimesahau Doha, kulikataa airport, very very busy, mara mbili. Lakini kwa nguvu ya sadaka hizi simu zangu zote nikazipata. Kaambia Mungu, vitu vyangu havipotee na kutolea sadaka itakusaidia. Pale kwa Mwasota alikuwa na ukimwi, sadaka ilimsaidia. Hapa na yote yeye mwenyewe akashuhudia kwa kutoa sadaka hii Mungu akamponya ukimwi, na hata Hezekia Mungu alimponya alipokuwa katika hatari ya kufa. Sasa hii ni upendeleo ambao Mungu ametupa, ametufunulia mito ya baraka. Haya sehemu zingine haya hayapo. Ni upendo wa Mungu, ni wa sadaka yako ili vitu vyako visipotee. Vikipotea mwambie Mungu. Kama askofu unamuonyesha vitu vyake, na mimi unalazimika unionyeshe. Baba yetu, na wainua watumishi wako hawa, kwa sababu Mungu umeahidi kwa nguvu ya sadaka hii utatuponya magonjwa, utatuponya mapigo. Watumishi wako hawa wameamini Mungu wa rehema kubeba gharama za kuendesha kanisa kwa uaminifu wako, kama ulivyomponya Hezekia aliyekuwa katika hatari ya kufa. Mungu, kwa nguvu ya sadaka hii watumishi wako hawa mabana poinuka juu yao, Baba kawapiganie, Baba kawaponye katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki watu wa Mungu. Milioni 230 ziliponywa kwa sadaka hii. Milioni 230 ambazo zingeangamia. Sadaka ya kumpenda Mungu.